Mwenyewe uelewe, tunapong'ang'ana na kuvunja madhabahu, je, haya madhabahu tunayoyasimamisha ya Mungu, haya madhabahu ya Mungu unayatunza? Unajua hiyo ndio shida saa hii. Watu wengi wamevunjiwa madhabahu, lakini sasa kwa sababu hawayatunzi yale madhabahu ya Mungu, bado ile shida haiwezi kuondoka. Haleluya. Watu wanavunjiwa madhabahu, tunakuja tunavunja, lakini upande wa nyama wewe ni namba moja.
Moja.
Na wale watu ile mambo ya nyama waliweka namba moja, na hiyo ni siri yao. Haida kwa Nyakichuku tumekusanyisha nini, ukoo mzima wajuane wasije kuoana. Sasa ukijua hiyo siri, ukianza kupigana na hao watu watakuwa na wewe ni mbaya. Na unapoona wanapokuita wewe ni mbaya, ni wewe mwenyewe sasa uzidi kuwa mbaya, ndio ushinde hawa watu.
Mbaya.
Maana katika ukoo wenu wewe peke yako pengine kwa mfano ndio umejua hii mambo ya madhabahu. Ama unasemaje? Eh? Sasa unafikiri katika ukoo nyinyi mko watu ngapi? Wacha tuseme 800. Hiyo ukoo wenu ukihesabia itafika mpaka na vitukuu nini 800 kama 800 tuseme. Alafu wewe ni mtu mmoja. Sio unanipata? Wewe Alafu sasa wewe hutaki kusikiza neno la Mungu na kuliweka akiba katika maisha yako.
Mtu mmoja.
Unafikiri utafaulu? Utaenda mpaka utachoka. Kwanza ukikutana na watu wakwambia, "Ai, mwambia kalilwa nadanganywa tu. Madhabahu kwani inaweza ikavunjika kweli?" Hii ni mambo ya wazee. Unanielewa? Lakini mimi nakuambia kwamba madhabahu huvunjika, na madhabahu ikishavunjika kuna baraka za watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tena si zile za kubahatisha. Baraka za watu wa Mungu madhabahu ikivunjika, si mambo ya kubahatisha. Haleluya.
Amen.
Maana madhabahu katika boma nyingi waliweka limiti, hawa watu wasome na wakisoma wapate kazi, lakini wakipata kazi maisha yao ikuwe
Hakuna.
Hakuna. Unanielewa? Tusiende mbali.